Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Comment ça va? Comment ça va?
Ebana, Komasava imemfikia mtu mzima Chris Brown all the way kutoka USA Marekani. Hii ni habari kubwa sana kwa upande wa muziki wa Bongo Flava, lakini ni habari kubwa sana kwa upande wa record label ya Diamond Platnumz, WCB Wasafi.
Mhm. WCB.
Ni habari kubwa vile vile kwa wale team WCB.
Mm.
Lakini pia kwa Mtanzania yeyote ambaye anapenda maendeleo ya muziki wetu, hii lazima iwe habari kubwa na njema kwake pia.
Eh. Ndio.
Diamond Platnumz ametoboa kimataifa.
Kabisa.
Hapa hakuna mjadala tena.
Eh.
Unajua kwa upande wa Marekani sasa hivi unaambiwa msanii ambaye anatakiwa kupewa crown ya Michael Jackson ni nani?
Ni Chris Brown.
Chris Brown, sawa, ndo ambaye anastahili kupewa crown kwa sababu ndo jamaa ambaye anaonekana kufanya yale ambayo amewahi kuyafanya Mheshimiwa MJ, sawa.
Eh. Eh.
Sasa bwana, good news ni kwamba Chris Brown amezikwenda Komasava Challenge kupitia ukurasa wake wa TikTok.
Mm.
Ameposti short video clip akicheza Komasava ya Diamond Platnumz.
Eh.
Hii imekuwa ni habari kubwa sana na habari nzuri sana kwa upande wa muziki wetu. Naamini wengine wa kusema mabaya hawachoki kusema.
Ndio.
Kuna wengine watakuja na ajenda mpya juu ya hili, lakini wengine watasema ni editing, lakini sasa iko posted kwenye official account, na usije ukashangaa wengine wakasema kwamba mbona kama account ile labda kuna wezi wameingilia.
Eh. Eh, wengine wanasema ni editing. Eh. Ndio. Ah ah.
Unajua binadamu wana mambo mengi sana.
Eh.
Lakini all in all ni kwamba Diamond Platnumz in this one anatakiwa kupewa salute, na ametuprove kwamba kweli hii ndio maana halisi ya kutengeneza hit song.
Ndio. Ndio.
Chris Brown kwenye TikTok ana followers ngapi? Kwa haraka haraka nikitazama hapa, followers ambao anao kwenye TikTok Chris Brown ni followers milioni 8.6.
Mm. Eh. Huku Instagram wakiwa na milioni 145.
Milioni 145.
45. Eh.
Huo ni star wa dunia
Ah, yani huyu sio anamkaribia karibia nani? Yule mcheza mpira wa nje yule.
Cristiano Ronaldo.
Eh, bado lakini
Cristiano bado, Cristiano milioni 500 wewe kwa mchezo nini?
Lakini kwenye muziki kama
Kwenye mziki yupo kati ya wale mastaa 10 ambao wana followers wengi sana kwenye mtandao wa Instagram, sawa?
ambao wana followers wengi, yes. Eh.
Sasa bwana Chris Brown leo kupitia ukurasa wake wa TikTok ameshare hiyo video clip akicheza challenge ya Komasava ya Diamond Platnumz, na caption naona hapa ameandika tu yes sir.
Eh.
Hicho ndicho alichoandika Komasava.
Eh. Eh.
Iko hapa chini mentioned. So unajua tena akatumia audio hiyo, kwa hiyo imeandikwa hapa chini kwamba hii ni Komasava ya Diamond Platnumz, sawa.
Eh. Mm. Eh.
Nilichopenda sana ni kwamba katika hii challenge Chris Brown kuna vitu ambavyo ameviongeza kwenye challenge yake nje ya hii dance ambayo Diamond mwenyewe ameileta kwenye goma lake.
Eh.
Ni kama hivi Chris Brown kanogesha kidogo.
Eh. Mm.
Unajua ana hizi tabia za kunogesha baadhi ya dance, sawa.
Eh.
Kwa hiyo sijui itakuwaje kwa ile timu ambayo ilifanya press conference na waandishi wa habari walikuwa wanajiita Team Konde, wakasema kwamba Diamond analipa baadhi ya watu mashuhuri duniani ili waweze kufanya challenge ya Komasava.
Mm. Eh. Wafanye challenge. Eh. Wataweka nyuso zao wapi jamani?
Nakumbuka siku ile alikuwepo Ostaz Juma na Musoma, alikuwepo Abi Kubanga, alikuwepo nani?
Eh. Ndio.
Alikuwepo Mr. Pimbi.
Eh.
Wakasema kwamba Diamond analipa baadhi ya watu mashuhuri au watu maarufu duniani ili waweze kucheza challenge ya Komasava.
Eh. Eh.
Na moja kati ya watu ambao walimtaja Didier Drogba, lakini pia wakamtaja Paulo Pogba kwamba hawa wote wamelipwa na Diamond ili waweze kufanya challenge ya walisema anaweza,
Ah. Eh. Mm. Mm. Asa Diamond kabisa alipe. Jamani. Mziki wetu unaweza kufika kimataifa bila hata kunini, ni mapenzi tu.
walisema anaweza. Nikawauliza, je, kama anaweza kuwalipa hao, ina maana Diamond Platnumz ndo msanii namba 1 tajiri hapa Tanzania au East Africa?
Eh.
Wakasema sio tajiri lakini kawalipa.
Ah ah.
Nilipoangalia kwenye comment ya hii challenge ya Chris Brown huko TikTok, naona comment nyingi sana watu wanampa maua Diamond Platnumz, kama kawaida yao.
Eh. Wabongo wameenda. Wabongo wa eh.
Lakini naona hapa kama huyu mmoja ni wa Kenya, anasema Diamond is our Kenyan artist, thank you Chris Brown.
Eh. Eh.
Anasema Diamond ni msanii wao. Huyu hapa anatokea Kenya.
Mm.
Tuseme Diamond ni msanii wao kwa sababu anatokea East Africa.
Eh.
Tunakubali kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa Kenya, au sio?
Eh, ndio.
Lakini kuna huyu mwingine hapa amesema Diamond is fire. Anasema most consistent artist in Africa. Hivyo ndivyo alivyo comment huyu.
Tanzania and America connection breathes on fire. Kuna huyo mwingine. Huyo anasema, as a Tanzania I have a very strong comment but I don't trust my English. Hivyo ndivyo alivyo comment huyo. Any Tanzania here. Huyo mwingine ni comment nyingine. The best African artist from Kenya. Mbona Wakenya wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz ni msanii wao?
Msanii wao.
Vipi tena Wakenya wanataka kutuibia msanii wetu?
Wanawakataa wasanii wao. Si wana wasanii wao jamani hawa watu.
Huyo anasema any Burundian people here, East Africa to the world, Diamond Platnumz. Swahili to the top, Swahili to the map. Mwingine huyo mimi naona comment nyingi sana, Diamond anapewa maua kweli kweli. Diamond Platnumz is the best African singer from Tanzania that I know, full stop. Hivyo ndivyo alivyo comment huyo. Huyo naye anasema Uganda to the world. Sasa Uganda gani tena?
Wanamuiba msanii wetu.
Msanii Diamond, yani hapa caption itakiwa iandikwe msanii Diamond aibiwa na Waganda na Wakenya.
Agombaniwa.
Agombania, wadai kwamba ni msanii wao. Kuna huyu mwingine hapa amecomment, thank you so much for your support Breezy. Tanzania love you. Hivyo ndivyo alivyoandika. Lakini huyu mwingine amesema Tanzania to the world, Diamond is our muko in Uganda. Naona watu wengi sana wa Uganda na watu wa Uganda na Kenya wanadai Diamond Platnumz ni msanii wao.
Msanii wao.
Nikukumbusha tu kwamba majuzi ilikuwepo story ya kwamba Chris Brown ni mmoja kati ya msanii ambaye anasupport sana muziki wa Afrika. Aliwahi kuyazungumza hayo kwenye moja ya interview msanii kutoka Nigeria, Davido, kwamba katika wasanii ambao wanaongoza kusapoti muziki wa Afrika ni Chris Brown.
Ndio. Ndio.
Ametuprove kwamba ni kweli yeye ndiye msanii anayeongoza kupromote muziki wa Afrika katika taifa la Marekani. Licha kwamba wengine atasema mbona ule rapper Sauli, sijui Sauli alishafanya na yeye challenge ya ngoma kadhaa hizi za Diamond, lakini huwezi kuichukua platform ya Sauli ukaiweka sawa sawa na Diamond na Chris Brown.
Wewe. Chris Brown ana ukubwa wake
Unajua Chris Brown ni msanii kwa sasa hivi
mpaka anataka kupewa crown ya kufananishwa na
kwa sasa hivi kwa Marekani hakuna msanii mkubwa kama Chris Brown. Licha kwamba wanamfitini kwa sababu ya ile swala kwamba alimpiga Rihanna sijui na nini.
Alimpiga Rihanna.
Kwetu mbona nomo tu. Mbona wasanii wanakula makonde mengi sana hapa Bongo na tunaona kawaida, tunaendelea na ile ile.
Watu wanachezea minini migumi.
Kama mtu akikosea lazima achezeza kuchezea, sawa? Lakini dunia nzima inatambua kwamba mziki wa Chris Brown ni mziki pekee ambao unafanya makubwa sana duniani.
Ndio.
Achana na performance, kwenye performance kwa sasa hivi sioni wa kumgusa. Amepiga show angani ujue. Harmonize alivyojaribisha tu hapa taifa ilitokea nini?
Mimi sitaki kusema sana.
Kwa hiyo Diamond Platnumz inastahili apewe maua yake, apewe pongezi, lakini pia apewe heshima kubwa kwa hichi ambacho anazidi kufanyia muziki wa Bongo Flava.
Amekifanya. Lakini mimi naona kinachonishangaza baada ya kutokea ile tukio Diamond mpaka sasa hivi sijaona yani au anatengeneza mkeka wa kueleza, si unajua?
Hajaposti. Sasa unajua sijui sasa, lakini labda ameamua kufuata nyayo za Asimu. I don't care.
Za nini?
Asimu wake jana, si unajua.
Hapana. Kwa nini Swahili ana ukubwa gani kumzidi Chris? Kwa nini Swahili amposti? Afu andike
Sasa ndio ile I don't care kwamba naona mbona nishafanya sana hayo mambo.
hapana. Angedonkia kwa huyu jamaa. Lakini nimemwona Zuchu kashindwa kuvumilia, kaenda kashuka pale katiririka.
Zuchu kaeka mkeka.
Zuchu kaandika tena kaandika ungenge.
Sasa next video waambie alichoandika Zuchu. Tukutane baadaye.
Haya sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.